Sisi tunafanya, niko na kampuni mbili za kifalme. Kuna moja tuna support wasanii wale wadogo, wale hawana hela ya kwenda kwa studio. Nimesupport Ukambani more than 20 artists. Nimefanya video ama kusimamia video ya Maina then on day time. Another company inaitwa Kifalme Waste Management. Mimi ni chokora ambaye ameomoka. Nilianza kuokota cartons wakati niliacha kuimba, niliacha kuforce issues. Nilikuwa msanii. Nilikuwa msanii. Kuna song nimeshaiweka kwa YouTube ikakaa 2 years ikakuwa na 150 views. 2 years. So nilikuwa naenda studio, naenda studio na recording song, nalipa kama 5000, naenda nalipa video producer kama 20,000 na nimefanya mjengo. Na saa hiyo song inakaa 2 years iko na 150 views. Na ninashare kila mahali. Natembea kiatu inaisha mpaka kwa DJ Mo. Nikifika hapo sichomei ma DJ, lakini huyu hawezi kucheza bila kakitu, unaona? So niliacha kuforce issues. Mimi nikatafuta, sijasoma sana, mimi ni form 4, sina papers za kutafuta job, unaona? Lakini niliingia kwa mtaa, vile Moi alianza kudance na akafunguliwa manjia. Mimi niliingia kwa mtaa nikaokota box pale Mlolongo. Nimeokota cartons, sasa niko na store Kitengela EPZ, niko na store Kitengela yenyewe, niko na store Mlolongo, nimeajiri vijana 15, half 3 drivers. It's big. So kama wewe ni msanii ama content creator na IGP, usiforce msee. Tafuta tu kitu kingine ufanye. Try vitu mingi, kuna ile itakubamba. Saa hii mimi ni motivation tu wa maboys wa young, eh? Kuna vijana wenye nimeajiri wote ni madrug addict. Hawa boys nimewachukua nikawaleta kwangu na nikawaambia nisione msee anavuta bangi, nisione msee kwangu anatumia kileo yoyote, na wamebadilika, wametoka from drug addicts. Wengine saa hii, I'm sorry kuongea sana, kuna boys alikuwa chokora pale Mlolongo, nilimchukua akigonga kanusu kila siku ndio asahau vitu za nyumbani kwake kwao. Huyu boys alikuja akanipigia story akaniambia yeye sio chokosh, unaona? So huyu boy wakati nilimuuliza story za kwao akaniambia mamake alikuwa na do na mamake akapass. So wakati alipass, angoli yake na anti yake wakachukua pesa ile ya mamake na manyumba wakauza na wakataka kuchomea huyu kijana mahali alikuwa analala. So huyu kijana time alitoroka alikuja tu kuishi Mlolongo, amekaa hapo na stress. So unaweza pata wachokora wengi hapa mtaa wakikunywa glue ufikirie tu ni wasee wa less, unaona? Sio wasee wa less. Mimi wasee na wakina wao wote nimewatoa kwa drugs na nikawafanya wafanyikazi wangu. Even mwenye anasimamia wafanyikazi wote ni jamaa wa drug addict, unaona? So.